2:23 kitabu ni cha Wakolosai.
Na mambo hayo
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
yaani haya mambo, kuna mambo ambayo yanafanyika katika ibada, na unasikia mtu anasema yale mambo ni mambo ambayo ni mazuri, lakini Biblia inakanusha, inasema hayo mambo yanaonekana kana kwamba yana namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo mtu akakaa chini akatunga vitu vyake na akavilete na akasema kwamba hiyo ni ibada pia inakubalika. Mungu anasema ni ya kujitungia. Mfano, siku ya leo utapata mambo mengi ambayo Waislamu wanafanya. Marafiki zetu wa Kiislamu tunawapenda sana. Mambo mengi ambayo Waislamu wanafanya kwa sasa, mengi ni ya kutunga, hayamo kwenye maandiko. Wamejitungia tu wakaweka. Na ukisikia utasikia wanasema unajua hiyo ni katika namna ya ibada, Mungu alikusudia hii, Mungu alikusudia kile. Hapana, haya mambo maandiko yanasema ni mambo ya kujitungia wenyewe. Sasa swali linakuja, kama mambo haya yamejitungia, ni mambo kama gani ambayo yamo? Mfano saa hizi kuna hoja ambayo Mungu alimwambia Musa katika hali ya ibada. Akamwambia Musa, utafanya hiki, 30:17 kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka. Akamwambia utafanya hii na hii na hii kwa ajili ya ibada. Wakati Mungu amemwambia Musa na akamwonyesha hekalu vile atalijenga, hekalu vile litakuwa limegawanywa katika sehemu, mahali patakatifu na mahali patakatifu mno. Na kisha kuna sehemu ambayo watu walikuwa wanaenda kutawadha miguu ama wanaosha pale. Lakini mambo haya marafiki zetu wa Kiislamu wakapeperusha mpaka misikitini, wanasema tunafuata yale Musa ambaye aliambiwa. Lakini sasa sikiza, sio hivyo ambayo Musa aliambiwa. Musa aliambiwa namna gani? 30:17 Kutoka.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Ehe. Mungu anamwambia Musa katika hekalu lile ambalo lilikuwa limewekwa vizuri, akamwambia fanya na birika la shaba,
na tako lake la shaba ili kuogea,
ndiyo ili kuogea. Lilikuwa limetengenezwa hususan kwa ajili ya kuogea. Na hili somo la hekalu ama the sanctuary watu wengi hawalijui. Watu wengi ukiwauliza utasikia sisi tunafuata vile ilikuwa, lakini hawaelewi fundisho hili lilikuwa na umuhimu gani katika maisha yetu, na lilikuwa na kitu, na lilikuwa linaashiria nini. Lakini sasa watu wanaanza kufanya. Mungu akamwambia Musa, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba, na utaweka maji ili kuogea humo. Endelea.
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania
Ndiyo. Sikiliza vizuri, utaliweka kati ya hema ya kukutania, sio katika msikiti. Hiyo lazima uelewe hivyo. Utaliweka kati ya hema ya kukutania, alafu na madhabahu, yani katikati ya hema ya kukutania na madhabahu, ndiyo,
na madhabahu, nao utalitia maji, na Haruni
nao utalitia maji. Sasa sikiza kwenye pointi ambayo marafiki zetu wa Kiislamu wanapotelea. Andiko linasema na Harun
na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
na wanawe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni amri kwa Harun na watoto wake, maana hao ndio Mungu aliochagua kutumika katika hekalu. Harun na watoto wake, sio Israeli nzima. Hapo ndio sasa watu inakuwa kidogo mshike mshike, maana maandiko yanasema ni Harun na wanawe, sio Israeli mzima. Sijaona andiko ndani ya Biblia kwamba Israeli mzima walikuwa wanaenda katika hiyo. Hapana, ni Harun na wanawe walikuwa wanaenda kuosha miguu yao wakati wanaingia humo. Sasa walikuwa wanaenda kuosha miguu yao na mikono yao wakiingia katika hema ya kukutania, lakini Muislamu akasafirisha shaa, sijui alitumia ndege gani, akaileta mpaka msikitini, akasema unajua hii wakati unaosha unaondoa madhambi. Hiyo hadithi tutaisoma baadaye. Ati ukiosha tu wewe nenda ukaibe, nenda kazini, ukishamaliza kuja uoshe tu, ukishaosha madhambi inaisha. Hapo ni uongo, mlidanganywa, mlipigwa shege, yaani mlidanganywa waziwazi. Kwa sababu gani? Hiyo ilikuwa wanaosha humo na miguu yao wakati wanaingia katika hema ya kukutania. Lakini saa hii Waislamu wakachukua wakati wanaingia msikitini kwenda kuswali. Swali tunajiuliza, wakati Ukiosha miguu yako na mikono yako kwenye maji, je, madhambi utakuwa umeosha kama vile Waislamu wanasema, ama itakuwa namna gani? Tunamuuliza Mungu, Mungu wewe, mtu akiosha kwa sabuni kwa maji, maovu yake itakuwa imeenda? 2:22 kitabu cha Yeremia.
Inasema 2:22 kitabu ni cha Yeremia.
Ndiyo. Ehe.
Biblia inasema hivi:
Inasema
maana ujapojiosha kwa magadi
maana Mungu anasema ujapojiosha kwa magadi
na kujipatia sabuni nyingi,
na ujipake sabuni nyingi, jiki, tosi, omo yote ujipakie sabuni nyingi.
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema lakini, kwa hivyo hata ukijiosha atio naenda nimejiweka niko tahara, sijui nimeenda nimetawadha, oh, hufai kushika Qur'ani kama hujatawadha, ati oh, sijui kama hujatawadha na Mungu anasema hata utumie yoyote, uovu wako bado umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kwa wana ama ilikuwa kwa Harun na wanawe ndio alikuwa anafanya ibada kama hii. Ibada ya pili ambayo ilikuwa inafanyika na Waislamu wakasafirisha mpaka wakati huu ni ibada gani? 16:4 kitabu cha Walawi. Ibada hizi ambazo zinasikitisha kwa kuona watu hata zama hizi watu bado wanafuata vitu hivi, wanasema sasa ndio tuko sawa, ndio tuko kabisa, tumekamilika. Lakini sikia, Mungu ana jawabu la kila kitu. Inasema Walawi 16:4.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndiyo, Harun atavaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
na andiko nasema atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
na andiko nasema Harun atafungwa ule mshipi wa kitani, naye
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Harun atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mungu anasema hayo. Kwa hivyo Harun alikuwa ameagizwa vitu hivi: kanzu ya kitani safi, mshipi wa kitani, suruali za kitani na kofia ama kilemba ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu ambayo Harun alikuwa anaingia nayo kwenye hekalu wakati anaenda kufanya ibada. Alikuwa anaingia nayo hapa. Na ukianzia aya ya 3 alikuwa anaingia na ng'ombe. Sasa swali ujiulize, misikitini tunaingia na ng'ombe wa sadaka ya kuteketeza ama sadaka nini tunaingia nayo? Unaona kidogo unapata hapo kidogo hali imekuwa hatari sana, maana hafuati vile ilivyo. Sasa swali linakuja, haya mavazi ambayo ameambiwa avae, pia ukiangalia hiyo tutasoma sahi, lakini andiko utasomea nyumbani 28:5 kitabu cha Kutoka, ilikuwa inashonwa katika rangi fulani, lakini ukiangalia utashangaa rangi ziko huku. Utaona kanzu za green, zingine ziko huku. Hata kwa Wakristo kuna wale wanavaa kanzu zingine unaona za green ama ya orange, ama ya gani ama nyekundu. Sasa unashindwa hii kwenye maandiko iko wapi? Haipo. Maandiko ilikuwa ni ya kitani safi. Sasa swali linakuja, Harun akishafanya kazi yake katika hekalu ama akishafanya ibada hii, je, Mungu alimruhusu atembee na kanzu kila sehemu? Kama vile tunaona wengine wamechukua jambo hili na wanatembea na kanzu hizo kila sehemu. Yaani ukitembea unaona, oh, yule ni wa dini fulani. Mungu je, alimruhusu atembee nazo? Piga yake 23 hapo hapo.
Inasema 23. Inasema hivi, na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
Ndio. Na Haruni naye ndio. Kwa hivyo Harun akishamaliza huduma yake ama ibada yake, alikuwa anatoa yale mavazi anayaacha mule ndani. Ilikuwa ni haramu kutembea na kanzu barabarani, ilikuwa ni haramu. Lakini saa hii ukiangalia marafiki zetu wa Kiislamu wanasema wamefuata andiko hili, lakini utaona wanatembea nayo kila sehemu, huku huku tu kanzu. Hiyo ni haramu. Kutoka leo ujue ni haramu, ni haramu kabisa. Swali, je, nayo kilemba ama kofia ilikuwa ni atembee nayo ama Mungu alisema nini? 26:21 Ezekieli.
Inasema 26:21 kitabu ni cha Ezekieli
Ndiyo, ndiyo,
26:21 inasema hivi:
ama 21:26.
21:26
Ni hapo hapo tu mwalimu, usikuwe na wasiwasi.
inasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Ndio. Bwana Mungu asema hivi. Kwa hivyo pia ni marufuku kutembea na kofia na kutembea na hiyo vilemba. Hata unaona watu wanatembea nao wanasema ati hii ni ile Harun alikuwa anavaa, ati hii ni fimbo ya Harun. Mungu anasema kiondoe kilemba, alafu
Inaendelea kusema ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
ndio anasema ivue taji. Haya ndio
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka.
safi.
Nitakipindua,
Mungu anasema onyo la kwanza nitakipindua, ya pili anasema nitakipindua, ya tatu Mungu amerudia anasema nitakipindua.
nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena.
Hiki nacho Mungu amekataa. Kwa hivyo ni haramu mtu kutembea na kanzu na kutembea na kofia akisema kwamba oh, hii unajua nimetoka nayo ni ya ibada. Sijasema kofia zile ambazo tunatembea nazo za kukinga jua, hizo si za ibada. Maana hizo ukienda kanisani tunaambiwa vua, unaambiwa vua. Lakini kuna zile ambazo wanadamu wanavaa wanasema hii si ya kuvuliwa, hii ni ya ibada. Ndio wanaenda kuswali na Allahu Akbar, na wengine wanaanza kurukaruka. Hiyo Mungu anasema ni marufuku. Kwa sababu gani? Ametoa onyo tatu, nitakipindua ya kwanza, ya pili na ya tatu, na akasema hii haitakuwa kama ilivyo. Kwa hivyo amekataa, ameiondoa. Ibada ya tatu ama vitengo ambavyo vilikuwa vinatumika katika ibada ambazo tunaona zinatumika hata saa hii ilikuwa gani? 12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Hii ni jambo lingine ambalo lilikuwa zama zile, saa hii ni marufuku kufanya kitu kama hicho. Soma mwalimu,
Inasema 12:5, kitabu ni cha Taurati.
12:5.
Lakini mahali atakapochagua
Lakini Mungu anasema mahali atakapopachagua ndiyo
Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
apaweke jina lake, maana
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko.
Asante sana. Mungu anamwambia mahali atakapopachagua aweke jina lake hapo. Wakati wa kufanya ibada, elekezeni nyuso zenu huko wakati mnafanya ibada. Swali, Mungu alichagua mji gani? Alichagua Nakuru, Kaptembwa, Yerusalemu ama Maka? Mungu tunamuuliza, wewe Mungu umeahidi mahali utachagua uweke jina lako hapo, watu waelekeze huko wakati wanafanya ibada. Umechagua mji upi? 6:6, kitabu ni cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 6:6. Mungu alichagua mji gani? Hapo ndio lazima watu waangalie, maana wengine wanasema oh, Mungu alichagua Maka. Andiko hakuna. Soma. Mungu anasema lakini
Lakini nimechagua Yerusalemu,
anasema nimechagua Yerusalemu, jina langu mimi Mungu.
jina langu liwe humo
Kwa hivyo Mungu amechagua mji gani, mwalimu wangu?
Yerusalemu.
Si Maka. Kwa hivyo unaposikia mtu anasema oh, lazima tuelekee sehemu fulani kwa sababu ya ibada, unaanza kutafuta na compass, unatembea na, yani unajitaabisha, unatembea na compass ya kuonyesha Maka iko wapi. Ni kama area ya TV, mahali italia tu tu tu, anakuambia usitoke hapo, ni hapo. Kibla kiko pande hii, watu wote sasa wanainama wanaelekea huko. Lakini juzi niliona mwingine alichanganyikiwa, alielekea huko, sijui sikuelewa ni kwa sababu ya njaa ama namna gani, alielekea huko. Yaani huku Mungu hajachagua Maka, Mungu hata hajui Maka. Alichagua Yerusalemu, akasema jina langu liko hapo. Kwa hivyo wakati watu walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Swali, mmoja ambaye aliwahi fanya ibada kama ni nani? Danieli 6:10. Hakuna nabii katika Biblia amewahi elekea Maka, hakuna, hakuna. Lakini manabii wote walikuwa wanafanya ibada wakielekea wapi? Yerusalemu. Sikia wa kwanza, ndio
Inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
safi, safi. Kwa hivyo Danieli alijua, maana alikuwa anajua yeye ni Mwisraeli, na waliagizwa mahali Mungu ataweka jina lake, wakuwa wanaelekea huko. Danieli akafungua madirisha yake akikabili Yerusalemu. Alafu
Inaendelea kusema
ndio Asante sana, asante sana. Kwa hivyo alikuwa anaelekea wapi? Yerusalemu. Huko ndio alikuwa anaelekea. Mambo ya Maka hiyo ni kitu ambacho ni paukwa pakao. Labda kama kuna Muislamu ako na swali atakuja kutuambia hii Maka aliitoa wapi hapo kwa kiti. Kama utakuwa na swali kwenye mada ya ibada, tunazungumzia ibada, utakuwa unakaa pale alafu tunaangalia. Sasa tunajiuliza, maana Mungu ametoa vitu hivi vyote na akasema atakuwa jina lake ameweka Yerusalemu, watu waelekee huko. Swali, saa hii tunapaswa kuangalia wapi? Saa hii vile tumeishi, tunapaswa kuangalia Yerusalemu ama tunapaswa kuangalia Maka? Maana hiyo ni miji miwili inapigana. Tunauliza Mungu mwenyewe, Mungu wewe, tutaangalia wapi? 31:31 Yeremia. Mungu tunamuuliza Mungu, kuna watu Kaptengo wanaangalia Maka na kuna wengine bado wako tu, wengine wanaelekea sijui sehemu gani. Tunafaa kuelekea sehemu gani? Sikia Mungu tunamuuliza 31:31 Yeremia.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya
Mungu anasema angalia, ndiyo Mungu anasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano.
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Kwa hivyo Mungu anasema atafanya agano lingine, sio kama lile aliyofanya na baba zao alipotoa Misri. Anasema atafanya agano lingine. Agano aliyofanya nao aliwaambia namna gani? Utaelekea Yerusalemu wakati wa maombi. Swali, wakati huu tunaelekea wapi? Maana tumeambia ni agano lingine. Mwalimu wangu 4:21 kitabu cha Yohana.
Inasema 4:21 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Na kama kuna Muislamu ana swali, kipindi hiki ni cha Muislamu. Mada ya leo ni ibada na ni ujumbe kwa Waislamu. Kabla tujaelekea kwa ujumbe mwingine, kuna ujumbe wa watumishi ni wengi hapa. Soma mtumishi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule mwanamke, mama, safi, saa inakuja.
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Ndiyo. Yesu anamwambia yule mama Msamaria, saa inakuja ambao mtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu.
Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndiyo. Kwa nini? Endelea.
Lakini saa inakuja,
Yesu anasema hivi, na wewe unasikiza, Muislamu kwa Mkristo uko hapo. Yesu anasema hivi, saa inakuja na sasa ipo,
nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi.
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kumbe waabuduo halisi hawahitaji kuelekea Mount Kenya ama kuelekea Maka ama kuelekea sijui kwa mti gani, Mugumo tree, ama kuangalia jiwe. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hiyo ndio inafika hapo. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hivyo ukiona mtu anaelekea sehemu fulani na campus, jua huyo si mwabudu halisi. Huyo ana ibada zake za kujitungia, maana hiyo hakuna, amejitungia ibada yake tu. Sasa je, wakati unaenda katika nyumba ya ibada inakupaswa ukae namna gani? 5:1 Mhubiri. Wakati unaenda katika nyumba ya ibada, kuna wengine wakifika nyumba ya ibada wanatoa viatu, wanaacha nje. Na huko nje kuna wezi wanapita, unaweza toka ukapata huna kiatu, kimeenda. Sasa utasingizia, Mungu nilikuwa nimekuja kukuabudu, mwizi ameiba kiatu changu. Mungu anakupatia ushauri. Wakati unaenda ibada inakupaswa ukae namna gani? Na utasikia wanasema, tukiingia misikitini tunavua viatu. Utasikia wanasema ukiabudu sijui vua viatu. Lakini ukimuuliza Muhammad aliyevua viatu anaanza kujikuna. Hiyo nitaenda kuuliza mahali. Hapa hapa tutakuja tutaulizana hapa hapa. Sasa ukienda kuabudu unakuwa katika hali gani? 5:1 Mhubiri.
Jitunze mguu wako
Mungu anasema jitunze mguu wako.
uendapo nyumbani kwa Mungu.
Okay, Mungu amesema unapoenda katika nyumba ya Bwana kuabudu, tunza mguu wako. Sasa swali linakuja, kutunza mguu wako ni namna gani? Leo nikikupa simu yangu nikwambia Bwana nitunzie hii simu, alafu nikuje nipate imepasuka screen, haujatunza. Wewe haujatunza. Ama nikwambia Bwana hii pikipiki yangu Bwana nitunzie hii pikipiki, naenda kidogo na kuja. Alafu nikuje nipate rimu inakaa C. Yaani ilikuwa nzuri round, lakini saa hii inakaa C, imegongo kama mawe, haujatunza.
Sasa Mungu anasema amekupatia mguu. Unapoenda kwa nyumba ya Bwana, tunza mguu wako usikose nini? Uendapo nyumbani kwa Bwana. Mwalimu, hatuko pamoja. Utunze mguu wako unapoenda nyumbani kwa Bwana. Sasa swali linakuja hivyo. Swali linakuja. Kutunza mguu unatunza namna gani? 2:25 Yeremia.
Inasema 2:25, kitabu ni cha Yeremia.
Hiyo ndio kutunza mguu. Safi.
Inasema 2:25 inasema hivi.
Na kama uko na swali, hata kama ni Muislamu kwa kiti pale unaweza shekhe. Su tusalimie. Ulikuwa unaenda tena umeenda. Unajua nimeona anakuja tena akapiga, ameona hiyo vitabu, sijaiona vitabu kama hiyo.
Suratul Fatha ni inna lillahi.
Hapo ni hatari sana. Leo ni mada tunasema watu hawaangalii Maka wakiomba. Ukiangalia Maka huo ni ukafiri, sina lugha nyingine ya kutumia ndio hiyo. Kwa hivyo kama uko na swali, kiti kiko pale, tuulizane, ibada ya Wakristo wamepotea ama ni Waislamu ndio wamepotea? Kwa nini Wakristo mnaenda na viatu kanisani na Waislamu mnavua viatu? Kwa hivyo kama uko na swali kwenye kiti pale, naona wanaojiana. Soma mtumishi.
Zuia mguu wako
Mungu anasema zuia mguu wako Kwa hivyo kutunza mguu ndio unaona Wakristo tunapoenda kanisani, kama mimi nimepiga kiatu vizuri rangi, walimu wengine nyeupe, unaona pale kwa raha zao, yaani ukiangalia wanapendeza.
usikose kiatu.
Unapoenda kwa nyumba ya Bwana unakuwa presentable. Lakini sasa wewe mguu wako uko na ile inaitwa nini? Ile cracks, ile cracks. Na unasema unaenda kuabudu Mungu. Hapo itakuwa namna gani? Kama uko na swali kwenye kiti pale. Hata Muhammad hakuwahi toa kiatu akienda ibada. Mwalimu upo?
Niko.
Muhammad hakuwa Muislamu, kitu cha kwanza. Hiyo ieleweke. Ieleweke kabisa. Muhammad hakuwahi kuwa Muislamu. Maana vitu ambavyo Muhammad alifanya na vitu Waislamu wanafanya sasa ni vitu viwili tofauti. Mwalimu upo? Alulu al-Marijani.
Niko.
Muhammad yeye alikuwa anaenda na viatu. Waislamu wa sasa wanatoa viatu. Kwa andiko gani? Muhammad hakuwaingia msikitini. Waislamu wanaingia msikitini. Vitu viwili tofauti. Na kama uko na andiko siku ya leo, Muhammad aliwahi ingia msikitini, tupe andiko. Wameweka mkutano pale ka. Shehe. Shehe. Ustadhi.
Hakuna cha ustadhi ama nini?
Pale ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kama huwezi tetea dini yako utakuwa namna gani? Kama huwezi tetea dini yako. Sisi tunasema waziwazi, Muhammad hakuwa Muislamu, Muhammad hakuwa ingia msikitini. Muhammad, kama unasema unaandika Muhammad aliingia msikitini, kiti kiko pale. Tufundishe Wakristo, yani tumekaa kwa raha zetu. Utufundishe, tuambie bwana mnakosea, maana kulingana na Suratul Kaptembwa aya 5 Muhammad aliingia msikitini, tutakuelewa. Lakini kama hakuna, wewe njoo kanisani. Kwa hivyo kama uko na andiko Muhammad, mwalimu, umesikia vitu nimeuliza?
Niko.
Nimesema hivi, Muhammad hakuwahi kuwa Muislamu, ya kwanza. Ya pili, Muhammad hajawahi ingia msikitini maishani mwake mote. Hajawahi. Na ya tatu, Muhammad alikuwa anavaa viatu. Waislamu wa saa hii mbona wanavua viatu wanapoenda kuswali? Kwa andiko gani? Kama uko nalo, sikiti kiko pale, vitabu viko pale. Wewe taja tu hadithi fulani ama Biblia ama kitabu fulani, sura fulani, hapo tutaelewana. Unaingia huko kando kando. Tunadai hapa. Bwana Isa, sikiza. Isa. Tunadai hapa. Andiko moja Muhammad aliwaingia msikitini hapo kwa kiti.
Huyo njoo inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Acha tumsikie. Leo amekuja na gambut ndio nzuri. Kwanza ieleweke, mada ya siku ya leo tunazungumzia ibada. Ibada inayofanyika makanisani na misikiti, gani inakubalika na ni gani ya kweli? Tumeona kwamba ibada ya kanisani ndio inakubalika, ya misikitini ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla tujampatia kipaza sauti Bwana Isa asikie, ibada haiwezi ikakamilika bila uimbaji. Zaburi 150 aya kwanza mpaka ya mwisho, tumpe raha duniani. Alafu nasikia saa hiyo Waislamu sisi hatuimbi, maana kuimba ni haramu. Andiko gani mnaambiwa kuimba ni haramu? Hakuna. Sasa hii imani zingine kama hizi ndio huwa nasema ni Yaani imani ya Kiislamu ni kama kupata ajali. Hiyo ndio huwa anatumia hiyo.
Mwalimu tena salga.
Tena sali, maana kama huwezi tetea imani yako inakuwaje? Muhammad yako aingia msikitini, wewe unaingia msikitini. Muhammad yako hakuwa Muislamu, wewe unasema Muhammad alikuwa Muislamu. Kwa andiko gani? Soma mwalimu.
Haleluya.
Andiko linaanza na haleluya.
Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kwa kiti pale, sio kuweka kichwa, kwa kiti pale. Kama unatetea imani yako ya Kiislamu, kiti kiko pale. Ndio hivyo hivyo pale hivi. Endelea mwalimu.
msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliyo, msifuni kwa matoazi yavumuyo sana.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Safi.
Kila mwenye pumzi,
Subiri kidogo. Andiko linasema kila mwenye pumzi. Hebu nione mwenye ako na pumzi hapa kwa kiwanja leo. Kila mwenye pumzi. Isa unaniangalia una pumzi wewe? Kila mwenye pumzi afanye nini?
kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Ehe. Afanye nini?
Haleluya.
Yaani ibada haiwezi kamilika bila uimbaji, na kukuthibitishia kwamba Muhammad hakuwa Muislamu, alielewa. Ukurasa 31 maisha ya Mtume Muhammad. Je, Muhammad aliwahi imba? Wanasema huku kuimba ni haramu. Kuja upinge hiyo. Alafu hapo tunataka viti, maana naona kuna Waislamu wengi wako huku, wakae kwenye viti hapa, tuwapatie raha duniani. Viti pale. Bwana msisimame huku, kuna viti. Yaani mkutano huu umekuja hapa hususan kwa ajili ya Waislamu. Kwa ajili ya Waislamu. Hapo tunataka viti hapo. Hapo Isa amekaa. Mwalimu Elias, njoo ukae huku, tafuta kitu ukae huku. Huku ni kwa walimu. Maana tutakupatia mic sasa hivi mlambe Bwana Isa. Kwenye Kwa hivyo ibada, sijakupa mic. Ibada haikamiliki bila uimbaji.
Anapewa mic kama hai.
Hebu mpe bwana huyo bwana.
Mwalimu, tumalizie kwanza hapa.
Naam.
Mtume
Uliza kondoo ni nini?
Kwa nini wanaitwa kondoo?
Ndio nimekuuliza, umetaja kondoo. Kondoo ni nini kulingana na maandiko?
Kondoo ni wale waliopotea. Waliopotea.
Wale waliopotea.
Sasa kwa sababu kwanza acha nikwambie kitu.
Hebu mpe nikufundishe. Mpe nikufundishe kondoo ni nini? 103. Zaburi.
103
Zaburi. Kondoo ni nini?
Inasema hivi 103.
3.
Nimefika mwalimu.
Safi.
Inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo ya malisho yake.
Ndio. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ndio. Tu watu wake. Kwa hivyo watu, unaposikia kondoo ni watu ambao Mungu amewaumba. Kondoo ni watu ambao Mungu amewaumba. Andiko la pili, 34 31 Ezekieli mwalimu. Kondoo 31.
34:31. Inasema hivi 34:31, kitabu ni cha Ezekieli.
Ndio.
Nimepata mwalimu.
Safi.
Inasema, nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu.
Ndio. Nanyi kondoo zangu ni nani? Hebu kama wewe ni mwanadamu inua mkono juu. Oh, hata wewe Isa leo umekubali wewe ni mwanadamu. Kwa hivyo wewe ukiwa mwanadamu kulingana na Biblia wewe ni nini?
Kondoo.
Mpe mic. Wewe ukiwa mwanadamu kulingana na Biblia wewe ni nini?
Kondoo.
Asante.
Oh, sasa ukiniambia hivyo, ngoja ngoja ngoja.
Kwa hivyo
Yaani ni mfano, si ndio? Sasa ni andiko.
sio mfano, ni andiko.
Sasa mimi nataka tusome andiko moja tu. Sawa? Mimi nataka uniambie tofauti ya Makristo na Wakristo.
Makristo ni wale watu ambao wanakuja wakidai wao ni Kristo, wao ni Yesu, kama yule alikuwa anaitwa Odeto, Papa John Odeto, akasema yeye ni nani?
Ehe. Ehe.
Ni Masihi Kristo ama Dajjal kwa lugha ile ambayo unaelewa. Hao ndio wanaitwa Makristo. Lakini Wakristo ni wafuasi wa Yesu.
Ehe.
Mpe usikie 9:41 Marko. Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Makristo ni wale watu ambao wanajifanya wao ni Kristo na sio Kristo. Wanakula tu mandazi hapa na kusahau sahau hapa.
Inasema, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Kristo ni watu ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo. Mpe.
Kristo. Kristo ni nani?
Kristo si Yesu.
Ni Yesu.
Na wafuasi wake ndio wanaitwa Wakristo.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Kristo.
Mpe usikie 1:16 Mathayo.
Inasema
Yaani miaka yote umekaa msikitini hujaijua hiyo bwana.
1:16. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aitwaye Mpe.
Kwa hivyo Kristo ni jina, sio? Sasa jina, dini yake ni gani? Hiyo ni jina. Kama huyu anaitwa Paulo, hiyo ni jina, sio dini. Sasa dini yake ni gani?
Dini ya nani?
Ya huyo Kristo.
Mpe usikie 12:2 Waibrania. Huyu mtu vipi huyu?
Na wewe ukiokoka maji yako tunaweka pilipili ya kubatizwa.
Maana Uislamu wake ni mwingi, uyeyuke kwanza.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Ndio. Kwa hivyo Yesu ndio mwanzilishi na ndiye atakamilisha imani yetu.
Imani yetu.
Ilianzia wapi? 17:5 kitabu cha Yohana.
17:5.
Yohana.
Inasema hivi 17:5 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Ndio.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Kabla Ndio. Kwa hivyo kabla ulimwengu kuwepo, imani yetu imekamilika. Mpe.
Yaani alikuwa na nani? Yaani Kristo alikuwa na nani?
Wewe umeuliza swali gani?
Soma hapo.
Umeuliza swali gani?
Soma. Hebu soma tafadhali tena.
Tunasoma wapi? Ngoja mpe mic. Tunasoma wapi?
Yohana soma.
Yohana ngapi?
Soma hiyo hapo.
Yohana ngapi? Tunasoma Yohana ngapi?
Acha mimi nisome kama huyu
Ngapi? Hii ndio matatizo ya kufanya research kwa kiwanja mic.
Ya anasema ngoja.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Mpe.
Anasema
Si imesoma, unarudia tena?
mimi, amesema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Yaani anayo Baba, si ndio?
Uliuliza swali gani Bwana Issa?
Nataka kuambia kitu.
Uliuliza swali gani?
Mimi niliuliza Kristo nikakwambia ni jina, nikakwambia dini yake, sasa unanisomea hii.
Unajua? Nimekusomea 12:2 kwamba Kristo ndiyo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu huko.
Ni mwanzilishi wa imani yenu. Andiko
12:2. Kumbe huko unasikia ulikuwa unafanya research hapo. Hapo.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Na mpe. Umesikia hilo andiko?
ameanzisha wapi? Sikiza, yani sasa
Ameanzisha wapi? Mpe 17:5. Kumbe huko unasikiza. Sikiza.
Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ati alianzisha wapi? Sikiza. Mpe. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwepo, imani yetu imefanya nini? Imekamilika. Kabla ulimwengu haujaumbwa. Sio kama Uislamu umekuja juzi. Kabla ulimwengu hujaumbwa, imani yetu imekamilika. Lakini Uislamu umekuja juzi tu.
Aya sasa tafadhali somee Wakorintho wa kwanza 15:18.
Soma.
Tafadhali somea watu wasikie.
Haya sawa.
Inasema 15:18 wa Korinto wa kwanza.
Ndio. Soma hiyo mauaji.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe. Haya, hoja yako hapo.
Sasa ngoja nikwambie, ikiwa nyinyi mmepotea, sasa wacha nionyeshe njia.
Hii imesema tumepotea.
Yesu anasema mimi ndio uzima, njia na ngoja.
Ngoja, hiyo Wakorintho usiende kwa Yesu kwanza. Hiyo Wakorintho umesoma 15:18. Imesema tumepotea.
Awe tufasirie ni nini?
Imesema tumepotea.
Hebu soma tena.
Msomee. Alafu fungue Suratul Maun aya 4. Soma mwalimu.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanya nini? Aya, hiyo ni full stop. Mic ni yako. Suratul Maun aya 4.
Yaani hapa ukienda andiko hili kuna andiko la kusawazisha vizuri.
Inasema
Basi
basi adhabu kali itawapata wenye kusali.
Piga kwa lugha.
Fawailul lil musallin.
Mpe.
Sijakwambia unisaidie.
Mpe. Bwana Isa, ngoja, mimi ndio nimetoa andiko.
Mbona una sawa na hajakamilisha, hujakamilisha.
Andiko limesoma Suratul Maun aya 4.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hatukuwa tunaendelea, imesema subiri.
Amesoma. Ehe. Nasubiri.
Imesema hivi, adhabu itawathubutikia wanaofanya nini?
Eh. Wanaosali
Kwa hivyo wewe ukienda msikitini kuswali, adhabu itafanya nini?
hajakamilisha andiko.
Kwa hivyo akamilishe.
Hiyo ndio ujanja mnatumia nyinyi kudanganya watu.
Kwa hivyo akamilishe, si ndio?
Soma, kamilisha, kamilisha ndio. Kamilisha ndio.
Kabla hujakamilisha hilo andiko mwalimu, tunarudi Wakorintho wa kwanza 15 tukamilishe ndio turudi hapa.
Unaona sasa?
Ujanja hapa ndio umefika mwisho wako.
Sasa nitakupatia andiko moja, nataka ufasirie watu hapa.
Mpe. Mpe kwanza. Mpe kwanza.
Watu watacheka sana sasa hivi.
Sawa, mpe. Ati amesikia balaa naona akamilisha. Hiyo tumesoma na ikaishia hapo vile umesoma Wakorintho wa kwanza 15. Na ikakauka. Kwa hivyo ukienda msikitini adhabu ni kwako.
Mwalimu, yani aya imeisha hivyo.
Ni aya hiyo. Imeisha, hakuna kuongeza.
Kuna wakfu lazim, kituo cha lazima, lazima usimame.
Yaani hivi, mwalimu wangu, kitu Isa ambaye hajafahamu, ikiwekwa full stop hiyo aya imeisha.
Naam.
Tunaenda aya ya 5.
Kabisa.
Sasa yeye amesoma 15 18 akaachia hapo, hakutaka kuendelea. Sasa unaonaje?
Wacha watu wasikie bwana.
Mpe maiki. Unaonaje Isa?
Sasa tafadhali nataka unisomee na unifasirie.
Kwa hivyo hiyo tuachane nayo kwanza.
Wachana naye.
Wakorintho wa kwanza.
Wachana naye. Nisomee Wafalme wa Kwanza 7:28 na 29.
Kabla ya wafalme, Wakorintho wa kwanza.
Ngoja ngoja ngoja.
Mpe. Kabla ya wafalme, Wakorintho wa kwanza hiyo.
Haya, sawa sawa sawa. Haya, sawa.
Wewe unakuja kudanganya watu unadhani hapa ni nini? Soma mwalimu, Wakorintho wa kwanza 15 18 kwanza.
Inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Sasa andiko nasema waliolala katika Kristo wamepotea. Hajatueleza ni kwa nini? Ni kwa sababu gani? Anza 14.
14 inasema inasema hivi 14.
Ndio.
Tena kama Kristo hakufufuka,
Tena kwa hivyo kama Kristo hakufufuka basi, alafu 18 ndio nasema kama Kristo hakufufuka wale waliolala katika Kristo wamepotea.
basi kuhubiri kwetu ni bure.
Sasa swali, je, Kristo alifufuka? Aya 20 hapo.
Lakini
Lakini sasa huko Isa hawezi enda huko. Lakini sasa ndio amefanya nini?
sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Mpe. Kwa hivyo Kristo amefanya nini Isa?
Nionyeshe andiko.
Kristo amefanya nini?
Kulingana na hiyo unasema alifufuka, hiyo ni uongo kwa sababu nataka unionyeshe andiko inaonyesha alionekana akifufuka. Tafadhali nionyeshe kwa sababu nionyeshe.
Alionekana akifufuka. Mpe. Mwalimu 23 21 21 23 Mathayo.
Niko 21 23 inasema 21 23, kitabu ni cha Mathayo.
Ukisikia hilo swali limeanza kuja kwa Isa, jua hoja imeisha. Soma.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makohani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ndio. Ndio.
Naye
Naye.
samahani, nirudi ili nisome vizuri mwalimu.
Safi.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makohani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ndio. Ndio.
Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia nini?
na mimi nitawauliza neno moja.
Na mimi Yesu. Kwa hivyo mimi najifunza kwa Yesu. Wewe umeuliza swali, kabla sijakujibu hiyo swali na kuuliza swali, maana nafuata Yesu. Mpe maiki. Nipe andiko Muhammad ameingia msikitini ndani ya Qur'an.
Wewe
Ndio ngoma inaenda draw.
unachekesha.
Nipe andiko.
Yaani ngoja ngoja, yaani ukisema iende draw, yaani umekosa mahali andiko inaonyesha Yesu aliingia kanisani, si ndio? Ndio nataka iwe draw.
Nimekujibu vizuri Yesu.
Kwa sababu
Nimekujibu vizuri Yesu hakuwa na, ndio nimekujibu hivi Bwana Issa, kama ulikuwa unasikiza.
Yesu hakujua kanisa.
Yesu hakuwa na haja ya kuingia kanisani kwa sababu wale ambao wanaingia kanisani majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Hapo ndio na aliingia sinagogi kwa sababu
Wewe, mimi sikusema mambo ya jina. Mimi nimekuambia unionyeshe mahali ameingia. Sio mahali imeandikwa.
ameingia.
Bwana.
Sasa unasikiza vizuri.
Ameingia kanisani.
Yesu hakuwa na haja ya kuingia kanisani kwa sababu gani? Mpe usikie, mpe usikie.
Hakujua kanisa, hakujua kanisa.
Hakujua kanisa, alafu maandiko aliandika namna gani?
Mwalimu, ama tufahamishe kanisa ni nini kufuatana na yeye.
Huyo atakufahamisha kweli.
Kanisa ni jengo.
Oh, kumbe hapo ndio unapotelea.
Oh, wewe unataka kuniambia sasa ngoja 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 ngoja.
Nipe andiko. Swali bado limesimama pale.
Ngoja ngoja.
Nipe andiko Muhammad ameingia msikitini.
Kwani Maka sio msikiti?
Nipe andiko ndani ya Qur'an kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Muhammad wacha kuingia. Hata ameona msikiti watu wakisali akamwambia wewe salamu alaykum, akapita. Nipe. Nipe Qur'an hiyo hapo.
Unajua, wacha basi nikujulishe kama hujui.
Sijui. Muhammad aliingia msikitini.
Wewe kwamba wewe sasa unazungumzia Muhammad, kumbe unajua kumbe alikuja, alitumwa na Mungu, si ndio?
Muhammad, mimi nakubali kabisa Muhammad ni mtume lakini hakutumwa na Mungu.
Ba, very good.
Hiyo nakubali.
Very.
Hakutumwa na Mungu, nakubali ni nabii. Yaani angalia, ni kama vile nakubali Muhammad ni mtume hakutumwa na Mungu. Nakubali Owori ni mtume hakutumwa na Mungu. Nakubali Kanyari ni mtume hajatumwa na Mungu. Hiyo nakubali.
Sasa utasoma ama hutaki kusoma?
Nisome wapi? Hujaniambia nisome.
Somea watu Ufalme wa Kwanza 7:28. Hey, andikeni hiyo maneno, kila mtu andike tafadhali. Wafalme ya Kwanza 7:28 29. Akiwa na Biblia asome angalie.
Sasa
Huyu hawezi kusoma hiyo maneno hapa mbele yenu, manake ni aibu kubwa sana.
Bwana Issa. Bwana Issa, ngoja mic ni yako. Mic ni yako Bwana Issa.
Kwanza nionyeshe mahali Yesu alifufuka.
Ngoja kwanza, subiri.
Unajua kwamba Yesu hakuuawa?
Hakuwa toa andiko.
Basi ngoja sasa tumeingia kwenye topic sasa.
Sinajua ulikuwa unavuruga huko kote uingie hapo. Na nilikuwa nimekusubiri sana hapo nikukarange vizuri na mafuta yako.
Haya,
Sunatoa andiko.
niambie kwanza kabisa tujue nani alimuua.
Toa andiko. Sasa unauliza maswali mangapi wewe?
Manake sasa unajua
Wewe umesema hivi, Yesu hakufanya nini?
hakuuawa.
Toa andiko.
Haya, leta. Hebu soma Marko, fungua Marko. Acha mimi nifungue Marko.
Hiyo kazi yake ni kusoma, unamwambia anasoma.
Pale walipomtoa Yesu kwenda kumsulubisha. Hujui Biblia yako? Haya, sawa. Unaona unadanganyana tu mbele ya watu sasa hivi.
Na ujue kuna swali hujajibu, wapi Muhammad aliingia msikitini?
Hiyo sitakujibu.
Ujibu hiyo. Sasa nawe yenye unauliza na mimi sitajibu, unaonaje?
Sasa
Tumesema utajibu. Na mimi yenye utauliza sitajibu.
basi tuache hivyo basi.
Tuache hivyo.
Tuache. Sawa. Sasa endelea na mahubiri yako.
Asante sana. Unajua ukijifanya kama kuna Muislamu mwingine ako na swali anaweza angalia pale. Kama ukiwa mjanja na katika hoja na unajua kwamba huwezi thibitisha hizo hoja, inakuwa ni hatari sana. Wewe umesema ujibu, unataka mic ya nini?
Na akienda tu mwalimu 28:1 Methali iko hapa.
Wewe umesema hutaki kujibu.
Unataka nijibu nini?
Sio umesema ujibu. Tumemalizana na wewe.
Sasa.
Wewe tulimalizana.
Haya sawa. Lakini iko siri nyingi sana. Wacha nitajitengeza, nitakuja kufundisha watu hapo unawadanganya sana.
Siri. Wewe kwanza swali hujajibu, Muhammad aliingia msikitini hujajibu. Hujajibu.
Haya, sasa ukisema sasa hii imeanza mchezo ya swali kwa swali. Hebu nionyeshe katika Biblia ya Agano la Kale jina la Yesu imetajwa.
Mimi nimekuuliza swali gani?
Umeniuliza swali ya msikiti.
Sijakuuliza swali ya msikiti. Nimekuuliza swali.
Mimi
Kuna aya yote Muhammad ameingia msikitini? Toa. Ndio nikakwambia hivi na narudia. Muhammad si Muislamu.
kulingana na wewe.
Sio kulingana na mimi.
Sasa ngoja ngoja ngoja.
Sio kulingana na mimi, kulingana na vitabu.
Aya, nitolee andiko inasema Muhammad si Muislamu.
Mpe 6:14 Qur'an. Wewe wapi wewe? Nikwambia Muhammad si Muislamu, wewe kubali na uingie kanisani. Kama vile Muhammad alikubali akaweka maisha yake kwa Yesu.
Wewe bado unang'ang'ana kokoro kokoro, Allahu Akbar, utaumia.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema, je, ndio? Ndio?
Sema, sema hakika inasema hakika
Sema, ndio. Muhammad anasema hakika mimi nimeamrishwa.
nimeamrisha niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Na ukisilimu lazima utamke shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa kwa nini nasema Muhammad si Muislamu? Nani alimpigisha shahada? Alipiga shahada gani?
Kwanza toa andiko ile unasema wewe.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ati nitoe andiko.
Kusema kusilimu lazima upige shahada. Toa andiko.
Mwalimu, hata si mambo ya andiko. Nguzo ya kwanza ya Uislamu inasema shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hii
Ama wewe si Muislamu.
huyu si Muislamu inaonekana.
Unaona sasa? Hiyo ni kuonyesha kwamba angalia, unajua maana yake?
Huyo anaweza kuwa mtu wa nani? Wa Yehova wanyonyi.
Wewe hujui. Unajua maana yake?
Maana gani?
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Sinasema nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Hapana, bado.
Haya, tuambie ni gani?
Ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa swali linakuja. Muhammad anaambiwa, ngoja, Muhammad anaambiwa yeye ni wa kwanza katika wenye kufanya nini?
Sasa
Kusilimu, si ni kweli? Alitamka shahada gani? Ni nani alimsilimisha na aliingia msikiti gani ndio akuwe Muislamu?
kusilimu ibada yake kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kujitolea kumwabudu yeye peke yake na kufuata amri yake na kuswali.
Kusilimu. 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 Uongo. 622 Qur'an. Kusilimu sio hiyo unasema kufuata amri zake. Amri hata 622.
Inasema, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuuisha na tukamjalia nuru, yani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Je, ndio? Ndio? Aliyekuwa kafiri, yaani kusilimu ni kutoka katika imani nyingine kuingia katika Uislamu. Sasa ndio swali linabaki pale, ndio Muhammad akuwe Muislamu. Alikuwa wa dini gani kabla hajasilimu? Ya kwanza. Ya pili, alitamka shahada gani? Ya tatu, nani alimsilimisha? Ya nne, aliingia msikiti gani? Kwa maandiko ndani ya Qur'ani.
Mimi msomaji tu,
Toa hiyo leo tusilimu.
Sasa
Tunafunga na wewe leo, tunapiga tarawih na wewe. Mimi sijui.
unajua kwamba Muhammad kukuja kwake alitabiriwa na Yesu.
Hakuna andiko.
Aiwa.
Hakuna. 61:6.
Sasa ngoja.
61:6 Qur'an. Nimengoja.
Unajua hii Qur'ani haisomi kibiblia.
Sawa.
Unaona? Sasa hii dunia nzima inajua kwamba Waislamu wamekuja. Muhammad ni mtume wa Waislamu.
Hata sisi tunajua Waislamu wako hapa Kaptembwa, si uko hapa tunajua.
Yaani ndio, lakini sasa shida iko wapi?
Tunajua. Shida iko hapa. Waislamu wamekataa ukweli wa maandiko. Huo wamekataa.
Kama gani?
Wakiambiwa Muhammad hakuwa Muislamu anakataa, na tunaona hata wewe unakataa hapo.
Kwani iko hapa mahali inaonyesha Muhammad si Muislamu?
Mpe usikie.
Amesema Muhammad si Muislamu.
Ampe usikie. 6:14 Qur'an.
Inasema Muhammad si Muislamu.
Sikiza.
Haya, tusome.
hajawahi sikia.
Ndio mtu awe Muislamu lazima aingie msikitini akaswali.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Je? Ndio. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Naam. Ndio. Mpe. Muhammad anasema ameamrisha hao wa kwanza katika wenye kufanya nini?
Kuwa Muislamu. Hapa wanazinduliwa wale wanaoacha kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye baadhi ya sifa zake ni hiyo iliyo katika aya 13, wakaomba mizimu na mapango na makaburi na mapepo. Yaani jambo hayo mapepo na makaburi na mapambo haya na mizimu si upotofu wa akili tu. Nasoma hapa, nasoma tafsiri.
Unajua ametaja jambo lingine, wanaoomba mapepo, majini, mapango. Na hao wote ni Waislamu, sio Wakristo.
Kwani Yesu alipokuwa akitoa watu mapepo walikuwa ni Waislamu pia?
Mapepo wote ni Waislamu.
Mapepo wote ni Waislamu.
Kabisa.
Kwa hivyo
Wewe sema nikupe andiko.
unajua kuna andiko inasema katika Biblia Mariamu Magdalena alikuwa na pepo 7. Unajua hiyo andiko ama hujui?
Nalijua, lakini sikiza.
Kwa hivyo Waislamu walikuwa hata kabla ya Muhammad hajakuja.
Wewe umeuliza hivi. Hakuna.
Unaona sasa anarudi.
Mapepo nimekuambia hivi.
Lakini sasa
Wa kwanza kusilimisha ndio wakuwe Waislamu alikuwa huyu, ukurasa 20 asili ya majini. Sikiza.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada zao za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ndio. Akawa mpe. Kwa hivyo mapepo wameanza kuwa Waislamu kwa sababu Muhammad amefanya nini?
Amemsilimisha shetani pepo.
Shetani, Ibilisi, Barhun.
Kwa hivyo sasa ukijua yani pepo si ni shetani.
Sasa kutoka hapo si ndio na wanawe. Andiko limesema shetani na wanawe. Hapo wakakuwa Waislamu.
Waislamu.
Na sasa sikiza, mpe usikize. Ulimwengu wa majini, hotuba ya majini wakati wa Ramadhani. Ndio ujue kabisa hata leo wamefunga kama wewe. Wanangojea kufuturu.
Sasa wewe unasoma soma vitabu.
Ndio vitabu tunasoma hivi.
Hata mimi nazo vitabu nyingi sana inasema mambo mingi sana.
Kesho kuja navyo kesho. Lakini sikiza hii kwanza kabla hujaenda.
Lakini kabla sijatoka hapa lazima unisomee Wafalme wa Kwanza. Lazima uisome.
Hiyo umesema ujibu, sikiza. Ukurasa wa 32 hotuba ya majini.
Hotuba. Hotuba ya majini.
Mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani.
Haina. Madam.
Yaani wanafunga hata wao.
Sawa tu. So unafuata amri ya Mwenyezi Mungu.
Sema ni sawa. Hebu soma mwalimu.
Hutuba ya mashetani mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo:
Soma. Majini wanakutana, mashetani wanakaa kikao. Wanasema nini?
Assalamu alaikum,
Kiongozi wao anakuja anawaambia asalamu alaikum. Kwa hivyo wote wanaosema hivyo asalamu alaikum, wanajibu aje? Wa alaikum salam. Alafu
umeshuka kutoa taarifa, karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia, na sisi mwezi wa toba
karibu ndio Mashetani anasema sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi.
hatufanyi kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama.
Yaani wanasema wakati wa toba mwezi wa Ramadhani majini hawafanyi kazi, wanakuwa ndio unaona hawasumbui watu sana. Unaona salga kidogo hatari zimefungua, hawafanyi kazi sana. Alafu wanasema tutakutana mfungo mosi, ndio watakutana.
Tutakutana mfungo mosi,
Wakishamaliza nyinyi wakati mnafuturu nao wanafuturu, wanaanza kazi. Na ndio sababu unaona vibango vyote vimekaa huku vyote. Abubakari,
Shaaban, Isa,
Shabani. Wewe ushaiona Paulo hapo kwa kibanda hata anatibu kisirani, ushaiona?
asubutu.
Mpe maiki atashangaa. Ushaiona?
Wewe unajua unanifurahisha sana. Unajua wewe unafurahisha sana na unachekesha. Hiyo ndio raha yako, lakini hao mashetani walikuwa wanafanya ibada pia.
Mashetani.
Kama ni Waislamu lazima waswali, wafunge, sio bwana?
Kwa hivyo umekubali mashetani Waislamu.
Sasa haina shida.
Umekubali?
Kwa nini nikatae? Siwezi kataa.
Sawa.
Sasa ukisema mashetani Waislamu, mimi nafurahi ndio Waislamu.
Sasa sikiza andiko la mwisho.
Kuna
Sikiza.
Waislamu na kuna wakafiri.
Mapepo.
Ujue namna hiyo.
Hiyo hakuna. Hakuna. Mashetani wote ni Waislamu.
Sasa wewe unanitoa mbali, ngoja nikwambie kitu.
Na wote wanaenda motoni.
Mimi nakwambia
Hiyo wafalme ukienda utujibu wapi Muhammad aliingia msikitini? Hapo hiyo wafalme inaenda na hiyo Muhammad.
ukinipatia katika andiko la kale mahali imetajwa Yesu ndio nitakupatia. Mahali imetajwa Yesu.
Andiko la kale. Andiko la kale.
Haya, kuna kichwa nzuri mpaka nywele itoke.
Andiko hakuna kitu kama hiyo.
Hii ni usafi. Mungu amenipatia kwa sababu ya usafi. Nataka andiko na kupa.
Sasa mimi naona hivi, kama hutaisomea hiyo watu, haya sawa.
Sasa
Nimefurahi, nimekuja, nimesikia, nimefaidika, mimi naenda, lakini kesho. Lakini nyinyi mnachelewa. Leo mlianza saa ngapi?
Leo tulikuwa ibada.
Leo nilikuja hapa sikuwaona.
Tulikuwa ibada.
Oh, ni Jumamosi.
Sio Jumamosi, Sabato.
Sawa sawa sawa.
Hata Qur'ani inakuambia wewe ushike Sabato na utaki. Na inasema mkakuwa manyani. Ndio unaona ukiambia nyani hii unarukia hii, unaruka ile nyingine. Maana ni tabia. Sio ati unakuwa na nyani na mkia. Ni tabia. Ukiambia lete Muhammad ameingia msikitini, Yesu Mungu. Sijui nini, unaona hiyo tabia. Lakini ukiingia katika Sabato ya Mungu, hebu mpe usikie 16:125 Qur'an, baruani.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Fungua hapo penyewe. Mpe mic alafu fungue penyewe.
Hapa hakuna. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo hakuna. Mbona naambia soma hapa hakuna?
Wewe tulia tukutibu. Wewe vipi? Yaani unaenda hospitali unaambia daktari usinidunge na hii sindano, nidunge na hii. Oh, wapi?
Soma mwalimu.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi inasema,
Hakika ni lini? Piga tanbii.
Soma hapo juu, kamilisha.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Wala kama mpe maiki. Bwana Isa, hiyo ni mpya.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale waliohitalifiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilifiana. Hapa inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kuhatilifiana na alivyokuwa akifanya Ibrahim kama wanavyodai Mayahudi, kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi, hiyo ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haikuwamo katika sheria ya Ibrahim.
Waliohitilafiana ni akina nani?
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu, ambayo hata hawakuwapo zama za Ibrahimu, na juu ya hivyo hawakuitukuza, bali baadhi yao waliacha kutukuza huko na wakaenda kinyume na amri ya Mola wao mlezi. Basi yawaaje hata wanawatia makosani wengine kwa kutolazimishwa kutukuza jambo ambalo wao waliolazimishwa wameliasi. Ewe nabii, kuwa na yakini kuwa Mola wako mlezi atahukumu hayo siku ya Kiyama.
Unasoma mpaka wapi?
Kwa hivyo hapa inaonyesha ni Wayahudi ambayo walikuwa wanavunja sheria yao ya kwenda kufanya kazi Jumamosi. Waliambiwa wasifanye kazi, wanaenda kuvua samaki.
Ambao ni Waisraeli, si ndio?
Hii Sabato ni ya Wayahudi bwana.
Waisraeli.
Hii sasa kwani nani hawa?
Si ni Waisraeli?
Sasa kama unajua hivyo unaniuliza kwa nini?
Ndio nataka kuelimisha bwana, Sabato inakuhusu hata wewe.
Hata mimi.
Uko na ile Qur'ani ukurasa wa 16, tumuelimishe.
Kwani mimi ni Myahudi?
Sikiza usikie.
Hii ni Qur'ani, hii ni Qur'ani.
Soma. Soma.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu
Mtu Subiri kidogo. Hebu nione wacha Mungu hapa, kama uko hapa mcha Mungu. Kwa hiyo hata Isa wewe ni mcha Mungu. Kwa hivyo mtu ama watu wote wacha Mungu wanaitwa nani?
wanaitwa Israeli,
Nani? Aha, umesikia, mpe maiki. Kwa hivyo ile andiko linakuhusu hata nani?
Mbona amefunga, anafunga haraka haraka kwa nini? Wewe fungua fungua.
Linakuhusu hata wewe.
Ah, iko.
Mfungulie asome.
Wewe acha niangalie. Najua lazima usome vizuri. Sio unasoma kidogo unafunika.
Alafu Isa, unaonaje kwa sababu ya muda, maana kuna kipindi kingine mwalimu mwingine aingie, tukutane kesho.
Ah. Haya, sawa sawa. Haya, sawa. Haya, sawa sawa.
Unaonaje?
Sawa kabisa.
Ni sawa eh?
Sawa.
Lakini uende nyumbani ukijua Muhammad hakuwa Muislamu. Ndio hivyo, tumeshaagana. Tushaagana.
ama anatafuta batizo.
Kwa hivyo ni vizuri ieleweke mikutano kama hii wakati namkaribisha mwalimu kwa kipindi ambacho atakuwa nacho, alafu tuingie kwa kipindi kingine jioni. Ni vizuri watu wajue mikutano hii. Kwa wale watu ambao labda wanakuwa na fikra tofauti, hii ni mikutano ambayo inatupatia kujuana kwamba sisi na Waislamu si maadui. Sisi ni marafiki, lakini si mandugu, ni marafiki tu. Kwa hivyo rafiki, ndugu ako na ndugu yake. Kwa hivyo Waislamu ni marafiki zetu, tunakaa pamoja, tunaonyana, tunafundishana, inakuwa hivyo. Akipata nuru anaokoka, anaingia kanisani. Kwa hivyo mbarikiwe sana kwa kipindi hicho. Naomba nimkaribishe mwalimu azungumze mambo fulani wakati tunaandaa fundisho la jioni ya siku ya leo. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. God is good.